الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Katika darsa iliyopita tulizungumzia ahkamu ya nuni sakina na tanwini, yani nuni yenye sakna na tanwini. Hii ilikuwa ni darsa iliyopita. Tukasema kwamba nuni sakina na tanwini na hukumu nne, ambapo tukasema leo tutaanza na hukumu hali ya kwanza ambayo ni nini? Idhwhaar. Inaitwa nini? Idhwhaar. Idhwhaar maana yake ni kuidhihirisha ile nini? Ile nuni sakina, ukaitamka vile vile ilivyo bila ya kuighani wala kuivuta wala na tanwini vile vile ukaitamka vile vile. Na hii idhwhaar ipo na herufi zake. Ipo na nini? Herufi zake, ambapo herufi ya kwanza ni HAMZA, ya pili ni nini? Ha, ya pili ni ain, ya tatu ni nini? Ha, ya nne, ya tano ni gha, ghain yani, na ya mwisho ya sita ni al-kha. Kwa hiyo hizi ndio herufi. Na maana inapokuja nun sakina au tanwini halafu mbele yake ikaja moja ya herufi hizi sita, basi hapo huitwa ni nini? Inaitwa ni idhwhaar. Na tutaona mfano mmoja mmoja. Tukifungua katika suratu Al-Ghashiya, yani hal ataka hadithu Al-Ghashiya. Tuangalie hapo, anasema tasla naran. Umeona hapo eh? Naran hamia. Ina maana hapo utaidhihirisha nini? Tanwini vile vile bila ya kusema tasla naran, hautosema naran, utasema vipi? Naran hamia. Sote tasla naran hamia. Rudia.
تصلى نارا.
Umeona? Naran. Ina maana hapo umeidhihirisha nini? Umeidhihirisha tanwini. Kwa sababu gani? Baada ya tanwini imekuja nini? Imekuja ha. Mbele, baada ya tanwini mbele yake imekuja nini? Ha. Na ha ni katika herufi za nini? Za idhwhaar. Kwa hiyo unaidhihirisha nini hapo? Tanwini. Au tuone mfano wa pili hapo. Tusqa min ainin. Sote tusqa min ainin. Unaona? Min. Kwa hiyo unasema vipi? Min. Unasema min, hautosema min. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya nun sakina mbele yake imekuja nini? Aini. Kwa hiyo unaidhihirisha nini? Unaidhihirisha nun sakina katika kuisoma. Sasa vipi? Min, min, min bila kusema min. No, ukisema hivyo umekosea. Useme vipi? Min ainin. Halafu hapo umeona ainin vile vile kuna kasrateni ambayo ni tanwini, mbele yake imekuja nini? HAMZA. Na HAMZA ni katika herufi za nini? Za idhwhaar. Kwa hiyo utasema vipi? Ainin. Kwa hiyo unaidhihirisha nini? Nuni sakina. Sasa katika hiyo picha niliyoituma hapo, tuangalie hiyo profile. Mfano wa kwanza ni HAMZA. Angalia hapo kwenye hilo profile, mfano wa kwanza ni HAMZA. Imekuja hapo mfano yan auna, yan auna, sio yani yan auna, imekuja nun sakina, halafu mbele yake imekuja nini? HAMZA katika neno moja. Kwa hiyo utasema vipi? Yan auna. Mfano wa pili wa man a'rada. Vipi? Wa man a'rada. Kwa hiyo hautosema wa man, utasema wa man a'rada. Kwa hiyo utaidhihirisha nini? Nuni sakina. Halafu mfano wa mwisho huko nini? Kullun amana, imekuja dhummateni ambayo ni tanwini, halafu mbele yake imekuja nini? HAMZA. Kwa utasema kullun amana. Haya, tuangalie mfano wa pili wa hapo. Angalia kwenye profile hiyo. Anasema vipi? Yanhauna. Utasema vipi? Yanhauna. Kwa hiyo hautosema yan, utasema vipi? Yanhauna, kwa sababu baada ya nun sakina imekuja nini mbele yake? Imekuja ha. Halafu min had. Utasema vipi? Min had, kwa sababu imekuja nun sakina mbele yake imekuja nini? Ha. Na ha ni katika herufi za nini? Za idhwhaar. Na mwisho fariqan hada, fariqan hada. Kwa hiyo imekuja tanwini, imekuja nini? He. Tuangalie mfano wa aini hapo. An'amta. Vipi? An'amta, umeidhihirisha nun sakina kwa sababu mbele yake imekuja nini? Imekuja aini. Au min ilmin, min ilmin, unaidhihirisha nun sakina mbele yake imekuja nini? Aini. Au hakimun alim, hakimun alim. Aya, tuangalie mfano wa ha. Wanhar. Nini? Wanhar, unadhihirisha nun sakina kwa sababu mbele yake imekuja nini? He. Au man, min man hadda, man ha, use man, kwa sababu mbele yake imekuja nini? He. Au mwisho nini? Imekuja min hakimin hamid. Kwa hiyo min hakimin hamid. Kwa hiyo unadhihirisha hapo. Na mfano wa ghaini, Fasayunghidhuna, fasa yunghidhuna. Kwa hiyo imekuja nun sakina mbele yake imekuja nini? Ghaini. Sawa eh? Au min man ghalla, man ghalla. Umeona hapo imekuja nun sakina, imekuja nini? Ghaini. Au ma in ghairi asin. Haya, mfano wa mwisho al-kha wal munkhaniqa. Vipi? Wal munkhaniqa. Kwa hiyo munkhaniqa nun sakina mbele yake imekuja nini? Kha. Hal min khaliq. Umeona hapo eh? Min khaliq, nun sakina unaidhihirisha vile vile kuitamka bila kuivuta wala kuighani. Na mfano wa mwisho yauma idhin khashia. Kwa hiyo hii mifano kama hii utakapokuta popote katika Qur'ani, itakapokuja nun sakina au tanwini mbele yake ikaja moja herufi kati ya hizi, basi unaidhihirisha tanwini na unaidhihirisha nini? Nun sakina. Inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillah.